Habari njema zaidi,
Good tidings
tutakuwa
will be
na Mheshimiwa Rais
with our honorable President
wa Tanzania,
of Tanzania.
Arise,
Yes, shine.
Dr. Samia Suluhu Hassan
Dr. Samia Suluhu Hassan.
amethibitisha atakuwepo,
She have confirmed to be
Yeah.
na yeye ndio mgeni wetu rasmi atakayekata ile kamba
there. She is our honorable guest who will cut in our stone.
kwenye jiwe letu
Hallelujah.
la uzinduzi.
With the launching.
Wangapi anasema karibu Rais wa Tanzania?
How many say, welcome President?
Yes.
Welcome President of Tanzania.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tamko la Mheshimiwa Rais
So, we were waiting the say of the Honorable President that she will be there.
kwamba atakuwepo, tusingeweza kutangaza tu, lakini amethibitisha ya kwamba na mimi nataka niwe miongoni mwenu,
Would have never announced it. But she have confirmed that I want to be among you.
na tumempa nafasi ya mgeni rasmi
We have given him a position of a honorable guest of opening that area.
wa kutufungulia lile eneo baada ya kuwekwa wakfu Ijumaa na maaskofu. Kwa hiyo wangapi anafurahia Mheshimiwa Rais kukubali kuwepo,
So, how many are delighted for the honorable president agreeing to be there?
na kwa heshima kabisa ya kumheshimu Mungu
And with the honor of honoring God,
amesema nitakuwepo.
she said, I will be there.
Sikiliza, ikiwa viongozi wa dini zote tutakuwepo
Listen, if leaders of all religion will be there,
na uzinduzi mkubwa namna hii,
when the great launching at this,
sasa ikishafika tu rais wa nchi amesema anakuja,
when the president of the country is saying he's coming, it means there are things which will change.
maana yake kuna mambo yatabadilika. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Mimi nataka kuachilia upako juu yako.
I want to release anointing upon you.
Kama kiongozi wa nchi anakuja,
If the leader of the country is coming,
maana yake hata malango yako yamefunguka.
it means even your gates are.